Oh, Kenya and abroad. Oh, nimesikia watu wengine, kuna kikundi ya watu, baadhi ya watu wenye watatoka huku juu ati wanaenda maandamano 8 8, na baba anaendaga maandamano yake 7 7, alafu nyinyi sasa yenu ni 8 8. My friend, nataka ni wawarn na msiseme sijawawarn. Mimi nataka niambie wa Kenya, ukienda maandamano na uangalie nyuma yako ukose Raila Amolo Odinga, kama utauliwa kwa hiyo maandamano, kama utapigwa, usiblame Ruto na usiblame Raila Amolo Odinga. Hakuna president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hawezi piga mtu mwenye anaenda maandamano. Mwenye atakupiga ni God the Holy Spirit wa Baba. Mtu asiseme hapa Ruto amempiga kwa maandamano. Na waambia vijana wetu, na sijui mnaenda maandamano ya nini, na sasa Kenya watu wanacheka. Ukienda Siaya, mapolisi sasa hivi wameajiriwa kwa mtaa mpaka wanatulindia nini ndege kwa mahindi. Wewe bado umekaa hapa Nairobi unasema ati oh, kazi hakuna, unataka kwenda maandamano. Kama kazi hakuna, enda Homa Bay. Nani akupee kazi ya kuhesabu pesa? John Mbadi. Ukihesabu milioni wewe kwa sanduku unapewa 10,000 cash. Tokeni hapa, endeni nyumbani. Kazi iko nyumbani. Saa hii stima iko kila mahali, mpaka kwa nyumba ya kuku. Stima pia Wandayi ameleta stima. Wewe bado unasema kazi hakuna, unataka kwenda maandamano. Maandamano gani? Hapa Kenya. Hapa Kenya hakuna president anafanya kazi kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alikuwa anawatengea pesa. Saa hii sasa ameanza kuzifanyia kazi. Opiyo Wandayi yako huku na stima, nani yako huko na nini? Na pesa. John Mbadi. Wewe uko hapa hakuna kazi. Na Mkongo amepanda ndege amekuja Jacaranda anauza kahawa. Wewe umesimama hapo unakunywa kahawa yako unasema kazi hakuna. Enda Homa Bay uhesabu pesa milioni. Kama hujui kuhesabu pesa wewe hata ili kufa. Juu hakuna kazi unaweza. Wacheni kusumbua serikali. Hakuna president nimewahi pata mzuri kama William Samoei Ruto. Umejua hii Kenya ukitaka kwenda kanisa mzuri, wacha kwenda kwa kanisa ya Ezekiel, kanisa ya Uor, kanisa ya nani? Kanisa ni moja, na hata hiyo kanisa si lazima uende kwa kanisa. Amuka tu asubuhi, omba Raila Amolo Odinga, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kila kitu kwako itakuwa imeoga. Sasa William Samoei Ruto ameoga kwa hiyo kanisa ya Raila Amolo Odinga. Ni msafi kama pamba. Mtu aseme William Samoei Ruto amewahi ua mtu, utajua hujui. Anne Waiguru alikuwa ameiba pesa na bag, gunia gunia, akaficha sijui kwa nini, kwa masalon huku. Wakati wa Kenya walikuwa wanataka kumshika, akakuja tu kwa Raila akaomba God the Father, the Son and the Holy Spirit. Alikuwa msafi kama pamba. Sasa hivi unasikianga nani mtu akimtaja jina. Kwa hivyo William Samoei Ruto ameomba kwa hiyo kanisa, na mimi nawaambia Wakenya, tuko safe kwa mkono ya William Samoei Ruto, hata kama yuko nje ya serikali, hata kama amefungwa kwa jela, na tuko nyuma yake, tuko safe kuliko kuwa na Kalonzo kwa maandamano. Kalonzo utamwamini aje kwa maandamano? Heri uamini Ruto kama ameshikwa, juu bado kuna hopes anaweza toka huko achukue uongozi. Sasa nyinyi mnasema ati yo Gen Z, Gen Z. Mnaona kama 2027 kuna mahali mtapeleka Ruto? Anzeni kupiga hesabu ya 2032 na huko pia tushapanga. Nyinyi mnapiga hesabu ya 2027 na hii hamjamalizana nayo. Sisi tunapiga hii hesabu. Nyinyi mnasema oh 2027 tunataka tutoe Ruto, sijui nani aingie kwa kiti. Huyo mwenye anataka kuchukua, huyo mtu ataka kushindana na Ruto, anaogopa Ruto. Kama unataka mtu mzuri wa kushindana na Ruto, yaani ulete baba yako. Hao Wakenya wote wanaogopa Ruto. Wewe unataka kuleta nani? Saa hii tumesema Gladys Wanga nani? Rigathi Gachagua atoke kwa Ruto. Gladys Wanga aingie. Nailot wako kwa serikali. Saa hii kama ni polisi ni Mjaluo. Kama ni Attorney General Mjaluo.
Yote.
Kama ni pesa tunahesabu Nyanza. Pesa ya Kenya yote. Sasa hii hata walete maandamano kubwa. Ati Kenya tunagawa. Pesa imeenda huko. Nyinyi bado mmekaa hapo. Sasa hii nani anatisha Mjaluo? Kenya. Attorney General Nyanza. Pesa Nyanza. Polisi ule nani Nyanza. Nyinyi mnaongoja nini? Stima iko Nyanza. Mount Kenya sasa hakuna stima. Majani chai inamulika una touch. Majani chai unamulika na stima. Ama mnafikiri sisi tunataka tu kupewa Mount Kenya ni kitu moja.
Tunataka tu kampuni zote za samaki zijengwe Mount Kenya. Wakujie samaki Kisumu, wakujie samaki tilapia inatoshana hivi 700 kama hutaki rudi. Yes. Hao ndio wako na kampuni ya samaki, sisi hatuna. Wakikataa samaki hawezi haribika, unapika unaambia watoto leo kazi ni mbaya, kaeni chini mkule. Kampuni nyingine tunataka ijengwe Mount Kenya ni kampuni ya nini? Ya sukari Nguru na nini Mumias. Ihamishwe Western ipelekwe huko. Sisi tupande miwa. Wake juu Mount Kenya kuna shamba ya kupanda miwa. Mount Kenya unazaliwa unaambiwa huna shamba, fanya kazi ununue shamba. Utapanda miwa wapi? Sisi tupande miwa au wajenge mashini kwao. Wakitaka miwa wakujie Nyanza. Unamwambia tingatinga moja milioni 1, asitaki kujua venye itafika Mount Kenya. Amwage kwa barabara akitaka. Hao watu nataka kudeal nayo mpaka Mkikuyu mtajiri nikutane naye hapa anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Ndio nitaamini Kikuyu ameisha. Mtu pale anakuja hapa anasema sijui Rigathi Gachagua sijui nini. My friend, nataka kuambia Raila Amolo Odinga, anayekupenda pendana naye Ruto, asiyekupenda wachana naye Gachagua. Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, sasa Mkenya mjinga bado anapiga siasa hapa, na sasa Ruto ashatupea ndege zote za wanajeshi, tunaenda nao kampeni African Union nini, chairman ya Africa, ndege ya kubeba mawe ya kuenda maandamano Ghana tushapewa. We bado uko hapa. Umejua sisi Wajaluo hatujazoea kitu ya kupewa bure. Hata Raila akishinda adanganye tu kidogo, oh, nimeshindwa ama naona kama wanataka kupewa nani, tuende maandamano Ghana. Sisi hatujazoea kitu ya kupewa bure. Ruto ndiye atatupea ndege ya kwenda, ama utaenda Ghana mguu. Mtu bwana akaa hapa na sifu Gachagua. Gachagua ni vitu zenye Gachagua alikuwa anatafuta kwa serikali ashapata. Tulimruhusu wakati Moi alikufa, suti za Moi zote tukampea. Unataka tena nini? Koti za Moi zote tulimpea. Sasa hii akivaa ingine inamtoa kambu utaluka. Yenye amepata kama ni kubwa kwake sana anapea Mudavadi. Nyinyi hamuoni hiyo? Yenye amevaa sana ameona kama hii ni Pepe Kalle. Anapea nani? Mudavadi. Nyinyi bado mmekaa hapa ati oh, sijui Gachagua. Gachagua wapi my friend? Sasa hii ni Gladys Wanga, vitu zote zinaenda Nyanza. Kama wewe si Mnilot, anza kutafuta ID. Enda uforge baba yako kuwa Mjaluo, mimi nitakuwa baba yako. Chukua ID na Omondi. Sasa hii ukienda Equity, nyinyi vijana wenye walichukua Fuliza, nyinyi hamtarudisha Fuliza kama jina yako kuna O. Msirudishe Fuliza.
Na kama iko na K.
Kama iko na Modhoni, Wanjiku, Washiko, kwisha wakahali. Mimi nasema hivi, sasa kama huna kazi, enda kwa bank, sema tu Raila amenituma, nataka loan. Unaitwa nani? Omondi, Onyango, Ouma, Odhiambo. Stima hata kama unataka kwa nyumba ya mabati, enda tu sema nimetumwa na Opiyo Wandayi. Naitwa Omondi. Opiyo Wandayi amesema mniletee stima hapa. Pesa yenye amenipea ni 500, stima itaingia. Nyanza sasa stima inawaka mpaka ndani ya mahindi. Stima inawaka. Nyinyi bado mnacheza hapa. Pesa. Watu wa Homa Bay wenye wako hapa, Masilolale wenye wako hapa, haukusoma, hakuna kitu yoyote umefanya. Hatuko Nairobi hapo unavaa koti yenye inakaa kama ya nini? Kama ya maiti. Koti inakaa kama ya mkongo. Rudi nyumbani uhesabu pesa. Nani sasa anapea watu kazi Homa Bay? Unahesabu pesa kama unajua kuhesabu. Milioni 1 unamwambia hii ni milioni. Anakupea 10,000 naenda. Siku imeingia. Shida ni moja, hao hawajaguza pesa. Milioni 1 atahesabu wiki moja. Kazi sasa iko Nyanza. Ati mtu bado aniambie Gen Z, Gen Z, leaderless, ngobaless, wifeless, totalless. Ati anataka kwenda maandamano tarehe 8 mwezi wa 8. William Samoei Ruto, leta lori za jeshi. Hatutaki kitu yoyote, tupe tu rungu ya jembe. Tuende tao. Siku hiyo bunge la Mwananchi Jacaranda itasomwa town katikati. Hapo wanaita Tom Mboya. Hiyo ndio itakuwa bunge yetu siku hiyo. Tuone mtu mmoja anapita tu hivi aseme Ruto must go. Anaenda wapi? Ruto anaenda wapi? Akuje kwenu. Unataka Ruto afanye kazi gani?
Kama wewe ulishakataa kusoma, unataka Ruto kufanyia kazi gani? Ruto ndiye aliambia mama yako usisome. Sasa kila kitu, hata mtoto akitumwa penseli, Ruto hakuambia uzae. Unasema oh, Ruto, maisha ya Ruto. Maisha ya Ruto gani? Ruto ndio president mwenye anafanya kazi. President mgani amewahi ingia kazi ukaona Wajaluo wengi wameingia kwa serikali hivyo? Sina maana Ruto anafanya kazi. Joho amepea mpaka foreigner. Mtu wa Oman amepea kazi Kenya, Joho. Hamuoni. Joho sahii ako ni minister, ako na kazi. Na ni mtu wa Oman huko. Tumeona huyu maskini anatahangaikia huko Kenya. Mtu mwenye asirudishe hapa Kenya ni Miguna Miguna. Na sasa hivi ukijaribu tu kuongea tip, Ruto ni mbaya. Wewe utapelekwa nini? Hautapelekwa nini anaitwaje? Canada hautapelekwa huko. Wewe utapelekwa Qatar. Uende kufanya mbochi huko na pesa inakujia serikali. Na pesa ikiingia John Mbadi ndiye ana receive. Inaenda Nyanza. Wajaluo wanajenga nyumba. Mumetudharau sana ati Wajaluo wana nyumba. Wajaluo si nini nini. William Samoei Ruto. Sasa ushuru ikisanywa ya Nairobi kwanza ina report Homa Bay. Mjaluo mwenye hana nyumba anajengewa nyumba. Mabakio ndio tunarudisha. Hakuna venye tunaweza peleka return Wajir County kwa watu 5,000. Na watu wamefuga punda, hakuna kitu wana punda kazi yake ni kunyamba, hakuna return. Alafu mnatuambia ati hao watu pia ati hiyo ni county, hiyo ni county. Ati pesa ya Nairobi inapata, ati hao pia wapate hivyo. Shame on you. Watu wenye tumesaidia kabisa ni wao. Tunataka hivi William Samoei Ruto. Round hii pesa ikisanywa ya county, tuambie pesa imesanywa. John Mbadi ndiye anatangaza akiwa Homa Bay, akiwa juu ya feri. Atuambie pesa ni ngapi? Yenye Siaya imechukua ni ngapi? Homa Bay imechukua ngapi? Kisumu imechukua ngapi? Migori ndio tuanze kurudisha zingine huku. Hatutaki hiyo mambo ingine. Mambo ingine nataka kuongelea hapa nikimalizia. Hii sio siasa sasa.